Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kipindi hiki kinaletwa na Kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Kipindi hiki kinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili, na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa hewani kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku, ikiwa ni muda wa dakika 90 za maswali na majibu. Hiki ni kipindi chetu maalum na huwa tunakifurahia sana. Na kipindi chetu cha Umoja Bible Study kinasikika popote pale ulimwenguni kwa watu wote wanaosikia lugha ya Kiswahili. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Dada Prisca kwa ukaribisho, nami nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha Bible Study katika hayo masaa ambayo umeyasikia Dada Prisca akiyatamka, ambayo vile vile ni saa 2 asubuhi pale Singapore, ni saa 9 alfajiri kule nyumbani East Africa. Tupo hewani. Kipindi cha leo ni mwendelezo wa vipindi vile viwili vya mwanzo ambavyo tulikuwa tumevianza, somo likiwa ni watoto wa Abraham. Tulifundishwa na sehemu ya kwanza na sehemu ya pili alifundisha Askofu Jerry Mgwamba kutoka pale Umoja Houston. Tunamshukuru Mungu kwamba amejiandaa na Mungu amemwandaa, atafundisha tena sehemu ya tatu kwa siku ya leo. Lakini kabla hajaingia hewani, kumbuka basi nafasi yako ya mwisho ya kuwa shemasi, tafadhali chukua ile invite iliyokaribisha wewe katika kipindi hiki, iforward kwa watu wengine watatu popote pale duniani, ukiwataarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kinacholetwa kwa hisani ya makanisa ya Umoja kipo hewani. Naam, watoto wa Abraham. Wiki ya kwanza tulifundishwa kwamba hawa ni watoto wa namna tatu: watoto wa Abraham kutokana na, watoto wa Abraham kuhusiana na, na watoto wa Abraham kwa jinsi ya. Kwenye sehemu ya pili uliweza kuwafahamu vizuri watoto hawa wawili, Ishmael na Isaka, na ukaweza kupata katika sehemu ile ya pili zile sehemu ambazo mtumishi alisema kama utashi wa upendeleo, upendeleo ambao Mungu alionyesha, favor of God. Tuliweza kupata somo zuri kabisa kuhusu baraka zile alizozipata Ishmael, tukaweka ahadi ama miadi kwamba tutapata kidogo sehemu ya baraka za Isaka ambazo kwa tumeziweka pending, na vile vile ataingia katika nafasi ya kumalizia somo hili na kuingia katika yale maswali ambayo tulikuwa tumeweka pending kwa wiki jana. Basi kupoteza muda, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha tena Baba Askofu, niseme Dr. Bishop Jerry Mgwamba wa makanisa yetu ya Umoja pale Houston, ambaye vile ni mkuu wetu wa chuo kile cha Umoja Bible College. Askofu Mgwamba, karibu tena kipindi chako hiki cha Bible Study. Tuko tayari kujifunza pamoja nawe katika somo hili lako zuri la watoto wa Abraham. Karibu sana.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen. Basi tuko katika mwendelezo wa hilo somo. Kama tulivyozungumza, somo ni pana, manake tunakwenda mahali tutalikata tu, hatutafikisha mwisho, hatufiki mwisho, maana ni mambo ambayo tunaendelea kujifunza siku hata siku. Hata sisi kwenye Biblia tunasema kila mtu ni mwanafunzi wa Biblia. Kwa hiyo tunajifunza katika Biblia, tunajifunza katika sehemu nyingine siku zote. Tutembea katika njia hiyo ya wokovu tukijitambua sisi ni akina nani. Basi mambo mengi tumeyagusa pale awali juu ya kwanza kuelewana. Tunapozungumzia watoto wa Abrahamu tunamaanisha nini kwa terminology hiyo ya watoto. Leo sasa nitakwenda kidogo kukimbia ili niweze kutia tamati mahali fulani, na nakumbuka last time sasa sikuweza hata kutoa nafasi ya wapendwa kuuliza maswali ya kutosha. Kwa hiyo leo napenda tu kukumbushia au kuanzia mahali pa kukumbusha lile neno tulifunga nalo wakati ule. Nilitaja habari ya neno linalopatikana kutoka Injili ile ya Yohana, Bwana Yesu anaposema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Tukatafsiri hapa zizi hili ni lipi? Maanake ni zizi la ukoo kupitia tawi la Isaka. Hilo ndo zizi ambalo Bwana analizungumzia nalo au yuko pamoja nalo siku zote, lakini anasema nao wengine ambao hawako au hawahusiki na zizi hili. Maana yake wako kwenye zizi au mazizi mengine. Kwa hiyo hapo tunatakiwa sisi kama Wakristo tuwe na awareness, ukubalifu pia kwamba Bwana kumbe anao waliopo nje ya zizi hili ambalo sisi tuko. Na nikasema tuna mstari wa kulinganisha pale na umegea tu kidogo, lakini sio tafsiri pana katika hilo. Juu ya Yohana 14 mstari ule wa pili anasema, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama si hivyo ningali waambia, there are many mansions. Kwa hiyo kuna masehemu, kuna makao, makao, makao. Sasa ingawa hili huwa sipendi kulitumia sana, kwa sababu wakati ule wa ubaguzi Afrika Kusini kanisa lilitumia mstari huu kubagua watu kwamba unasema nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, basi weusi pale hivi hivi, ulitumika hivyo vibaya. Lakini hasa dimension yake pana ni kwamba pale kuna sehemu nyingi ambazo watu hawatakosa makao, wale waaminifu wake watakosa kuwa na makao. Sasa tulitaka kuona anaposema Bwana Yesu kwamba na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, zizi ambalo linatokana na ukoo kupitia Isaka. Tukajaribu kuona juu ya kumpata nayo Ishmaeli, je, anazungumzia? Kwa hiyo pale ndipo nikatoa mstari kutoka utabiri wa Isaya, utabiri wa Isaya sura ile ya 60 mstari ule wa 7. Tulisoma pale kwamba makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, na wana wale wa na kondoo waume wote wa Nebayoth watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali au idhini, nami nitaikuza au nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Sasa tukasema kama Isaya anatabiri mambo haya ya hawa kina Nebayoth kwamba kondoo waume wake wote watakuja na kutumikia na watapanda kwenye madhabahu, ingawa wao watapanda kwa kibali. Sisi kibali tayari tunacho cha kuingia madhabahu na kutoka, na tumepewa ukuhani, priesthood for all believers. Lakini hawa nao watapanda madhabahuni kwa kibali. Kwa hiyo anataja hawa wa Nebayoth, kondoo wa Nebayoth na makundi yote ya Kedari. Sasa ndio tukataka kujua hawa Kedari na Nebayoth ni akina nani? Tukaenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 25 mstari wa 13. Pale tumesoma ya kwamba pana maelezo ya kwamba na haya ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli. Unaposoma Biblia yako Mwanzo 25:13. Na haya ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli kwa majina yao na vizazi vyao. Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli ni Nebayoth, ndo yule kumbe alitajwa kule kwamba Nebayoth kondoo wake waume watatumika nao na watapanda juu ya madhabahu. Alafu anasema, anaendelea hapo katika Mwanzo 25:13 kwamba mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli ni Nebayoth na anayefuata ni Kedari, ndio huyu ambaye pia ametajwa hapo. Kwa hiyo wanaendelea pale orodha, lakini sikutaka kwenda mbele. Wako kina Abdiel, wako kina Misbasam na wengine wametajwa kule mbele, lakini sasa hawa wanatajwa ndio watoto wa Ishmaeli. Kwa hiyo anapotaja kondoo wengine anao, anasema ndio na hao hawa ndio wanaotajwa kutoka tawi hili la Ishmaeli, mtoto wa Abrahamu, maana yake Ishmaeli. Nilikazia au nilimalizia, pengine ni sauti ambayo pengine ina utata au inaweza ikawa haikusikika vizuri masikioni, nikasema kwamba Waislamu kama wana wa Ibrahimu kupitia Ishmaeli wanamwamini Mungu mmoja, Allah ni yule yule ambaye Wayahudi wao wanamuita Yehova.
Na Wakristo tunamuita yeye Mungu mmoja, lakini Mungu wa Utatu Mtakatifu. Ni huyo huyo, ni Mungu mmoja. Tofauti zilizopo kwa sehemu kubwa zinatokana na ufahamu wa mafunuo, kumtambua Yesu Kristo na nafasi yake katika mpango wa Mungu wa ukombozi. Hapo ndio tunapata kidogo changamoto, ufahamu wetu, ufahamu wa mafunuo. Mungu ameendelea kujifunua. Sasa anapojifunua, amejifunua kwa Wajews, amekuja amejifunua kwa sisi wa Kristo, anajifunua kwa hawa wenzetu wengine, watoto wa mama mdogo. Ufahamu wao au ufahamu wetu na ufahamu wengine, hapo wakati mwingine ndio unatofautisha kujua yale mafunuo ya Mungu katika nafasi ya Yesu Kristo kwenye mpango wa ukombozi wa Mungu. Ukienda ukimuuliza Jew au Myahudi nafasi ya Yesu Kristo ni nini, anakwambia alikuwa naye ni nabii, hao ni Jews, au alikuwa nabii, alikuwa ni mtu mwema na kitu wanamtambua, lakini hawamkubali kama Masihi, tofauti na sisi Waislamu. Nao halikadhalika wanawaambia huyu ni nabii, tena yeye Nabii Isa kweli ndio amepewa yote. Leo hapa tutakuja kufanya reference tuweze kujua wao Waislamu wanavyomtambua Yesu vizuri. Sasa napokwenda kumalizia somo siku hii ya leo au kutia pumziko, naingia zaidi kufuatia kutokana na mlengo ule wa maswali yalikuwa yametolewa ambayo sikuweza kuyajibu. Kwa hiyo hivyo leo nategemea kidogo kutoa maelezo au maelezo nitakayotoa kuhusu watoto wa Ibrahim, mlengo wake au mwelekeo wake utakuwa katika kupambana au kujibu na hayo maswali. Watoto wa Abraham katika misemo yetu ile, kutokana na viuno vyake Ibrahim kupitia Ishmael hadi Muhammad na Waislamu kwa jumla yao. Nitafanya hivyo, kuzungumza hivyo nikiwa nimevaa miwani leo, navaa miwani ya Kiislamu yenye rangi ya sufi, sufi yale Sufism. Najua Waislamu wenzetu wana matawi yao ya Wasufi, Wasuni, Shia na vitu kama hivyo. Nadhani sisi hatuna habari. Sasa kidogo mie huwa napenda theolojia ya Wasufi. Kwa hiyo hiyo miwani ya Kiislamu nayovaa ni rangi ya Wasufi. Kwanza nitaka pia tuelewane na maneno fulani ambayo huwa tunatumia na wakati fulani yanatutia katika kutuingiza katika mkanganyo. Kwanza nitaka tuzungumzie nini maana ya maneno Muslim au Muislam au Islam. Alafu kuna neno lingine labda kafiri, wenzetu wanalitumia, huyu ni kafiri. Sasa haya maneno, na ndio maana yanatusumbua wakati mwingine kutoelewa, ni kwa sababu hatujajua hayo msamiati au vocabulary hayo maneno. Muslim maana yake ni mtu mwenye imani ya uchaji, ndiyo Muslim au Muislamu, yule mwenye imani ya uchaji. Islam maana yake ni surrender, submission, obedience to the will of God. Yaani ni mtu anayejitoa, amejiweka. Islam ni mtu kajitoa, kasarenda maisha yake na kuwa mtii katika mapenzi ya Mungu. Ndio maana yake. Sasa wakati mwingine sisi tunaifikiria hii Islam, sijui tunaichukulia kama kitu gani, lakini hiyo ndio maana ya halisi ambayo imetumika tangu pale mwanzo. Nimesema habari ya kafiri, maana mara nyingine wanasema usipokuwa Islam wale wanakuhesabu wewe ni kafiri. Kafiri maana yake ni disbeliever, asiyeamini, au wanasema ni denier, mtu ambaye ana reject habari ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapokataa mapenzi ya Mungu au unapokaa kuwa submissive katika mapenzi ya Mungu, wao ndio wanakuita kafiri, maanake hutaki kufuata mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nadhani hapo kidogo tunaweza tukaenda pamoja tukaelewana huko mbele. Sasa nitaka kusema, kwa kuwa nimesema mimi nimevaa leo miwani ya Kiislamu napoelezea hapa. Kwa hiyo tunakwenda kuichungulia kidogo Qurani nayo inasema nini hasa kuhusu mambo haya tunayozungumzia ya watoto wa Ibrahim. Tukiichungulia Qurani vizuri, tutaona kuwa kuna sehemu nyingi mbalimbali zenye maelezo yanayotambua na kuthibitisha mahusiano yaliyopo katika dini hizi tatu, yaani dini ya Wayahudi, dini ya Wakristo na dini ya Waislamu. Kwa hiyo hapa nitakwenda kutoa mifano michache, na wa kwanza nitakwenda kutoa kutoka Surat Imran, ni sura ya tatu, labda sura ya tatu. Sura Imran ni sura ya tatu, sura ya Korani kwa maneno mengine, wenyewe wanaita Surat Imran, ni sura ya tatu. Sasa nasoma kutoka aya ile ya pili, aya ya pili mpaka ya tatu, alafu nitaruka nitakwenda kwenye aya ya saba. Surat Imran aya ya pili mpaka tatu inasema, Mwenyezi Mungu ni mmoja, hapana Mungu isipokuwa yeye, na kila kiliomo ulimwenguni kinashuhudia hayo, kwa maana ya kilivyoumbika na kushikamana katika umbo na kazi na viumbe vinginevyo. Na yeye Mwenyezi Mungu ni yuhai, hafi, ni mwenye kusimamia na kuendesha mambo yote ya ulimwengu. Yeye ndiye mwenye kuyadabiri na kuyasarifu mambo yote. Mambo yote nimeongeza. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba kwa hiyo wao wanachofuata ni Mungu mmoja, kama nilivyoendelea kukazia. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hapana mwingine yoyote, ila ndiyo hiyo imani wao wanaendelea kuifuatilia. Aya tatu inasema umetuteremshia wewe Muhammad hii Kurani yenye kusanya ukweli wa misingi yote ya sharia ya mbinguni iliyomo katika vitabu vilivyotangulia. Sasa hapo tuende vizuri, wanazungumzia kwamba sheria zote za mbinguni zilitolewa. Hiyo Kurani inabeba vile vitabu vilivyotolewa hapo mwanzo vyenye sheria yote ya mbinguni. Na hakika kabla ya Kurani Mwenyezi Mungu alikwisha teremsha Taurati, Torati sisi tunaita, kwa Musa na Injili kwa Isa. Kwa hiyo wanajua kwamba iko Torati na wao wanaikubali, na iko Injili ambayo ilikuja kwa njia ya Isa au Yesu, na tunazo hizo Injili. Kwa hiyo wao wanatambua, sio kwamba hawatambui hilo, wanatambua. Sasa nitakwenda hapo, naruka kidogo, nitakwenda haraka, nitaka nitoe nafasi ya kutosha huku mbele ili pengine twende tu katika maswali zaidi kufidia ule muda wa kule nyuma sikuulizwa watu kuulizana maswali ya kutosha. Ya pili nitaruka katika Surat Al-Baqara. Hii ni sura ya pili katika Qurani, sura ya pili inaitwa Surat Al-Baqara. Katika sura hii ya pili, au wanaita hii ni sura ya ng'ombe, kao. Hii tukisoma hiyo sura ya pili mstari wa pili unatuambia hivi. Nitasoma mstari wa pili, nitaruka wa nne, baadaye nitakwenda kwenye 40 ili tupate picha kidogo. Sura hii ya pili mstari wa pili unasema, au aya ya pili wao unasema, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongofu kwa wacha Mungu.
Yaani kitabu hicho cha Qurani kimetolewa kwa ajili ya watu waongofu au watu wanaotaka kumcha Mungu. Na sijui kama tunatofautiana sana sababu hizo za kuwa na hivyo vitabu kuweza kumcha Mungu. Mstari wa 4 anasema, na mambo wanayoyaamini yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako, na hera wanayamkini nayo. Yaani sio haya yaliyoteremshwa kwenye Qurani, lakini yaliyoteremshwa pia kabla ya Qurani. Yaliyoteremshwa kabla ya Qurani ndio ile wanataja vile vitabu, au wakiita wao kitabu, maana yake kwa kweli wanaita ni Biblia. Sasa acha niruke kwenye mstari wa 40. Mstari wa 40 unasema, enyi wana wa Israeli, kumbukeni neema yangu niliyokuneemesheni, na nitizameni ahadi yangu, na mimi nitatizama ahadi yenu, na mniogope mimi tu peke yangu. Yaani Mungu ndio anawaambia, anaisema kupitia Qurani, anazungumza na wana wa Israeli. Kwa hiyo wao wanakubali pia, wana wa Israeli wanahusika, na baadaye nitasoma wanatambua hata habari ya agano ambalo Mungu alifanya nalo Isaka. Nitaruka hapa kwenda mstari wa 47. Mstari wa 47 unatuambia hivi: enyi wana wa Israeli, kumbukeni zile neema zangu nilizokuneemesheni na nikakuteueni kuliko wote wengine. Kwamba wanajua juu ya uteule Israeli kuwa ni taifa teule, kwamba ameliteua kuliko mataifa mengine, na wao wanajua hivyo kwamba hao ndio wateule, hawa ndio waliobeba lile agano. Nitakimbia sasa haraka, nitakwenda aya ya 49. 49 anasema, na vile tulipokuokoeni kwa watu wa Firauni. Sasa Firauni hii ni Farao manake. Kwa watu wa Firauni walio kupeni adhabu mbaya, wakiwachinja wana wenu wa kiume na kuwaacha hai wanawake. Na katika hayo ilikuwa ni mtihani mkubwa uliotoka kwa Mola wenu. Sisi tuko pamoja. Hapa wanazungumzia kwa kweli ni ile system nzima ya Farao. Labda niendelee mstari huo wa 50. Anasema, na tulipoipasua bahari kwa ajili yenu. Yani Mungu sasa anasema in plural, anatumia nadhani kama Kifaransa vile unavyotumia kwamba hata mtu mmoja ni kutumia heshima. Sasa anasema ni kama wingi. Na tulipoipasua bahari kwa ajili yenu na tukakuokoeni, tukawazamisha watu wa Firauni, na huku mnatazama. Maana yake ndio tunakumbuka Musa pale alivyotumiwa kile kifimbo akaipasua. Kupasua kule sio Musa, Waislamu wanajua Musa alitumika tu, lakini anayopasua bahari na kushika yale maji mawimbi ni Mungu mwenyewe. Sasa tukaipasua na nyie wenyewe mkapita, nyinyi wenyewe mkaona, lakini wale wana wa Firauni wakawa wamezamishwa pale. Kwa hiyo ni Qurani inayozungumza, inazungumzia na watu wake au waamini wake. Nitaruka mstari pia wa 57, kwenda mstari wa 57. Tuko kwenye hiyo hiyo aya Bakara, mstari wa 57. Oh. Hello?
Amen, tuko pamoja.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Okay, mstari wa 57 unasema, na Tukakutilieni kivuli kwa mawingu na tukakuteremshieni mana na salwa, tukakwambieni kuleni vitu vizuri hivi tulivyo kuruzukuni, nao hawakutudhurumu sisi, lakini walikuwa wanajidhurumu nafsi zao. Yani nadhani katika yale malalamiko hapa wanataja habari ya mana. Kwa hiyo wanajua Musa alivyokuwa akipeleka mpaka akiwa jangwani wakilishwa zile mana. Mstari ule wa aya ya 62 inasema, hakika walioamini na Wayahudi na Wakristo, anaita wao Mayahudi, na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote atakayemuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na akatenda mema, basi watapata malipo yao kwa Mola wao mlezi, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Kwa hiyo wanawataja Wayahudi pamoja na kuwataja Mayahudi, wanataja na Wakristo. Kitu kwao muhimu na wao wenyewe ni watu kuishi au kutenda mema kadri vile Mungu anavyowataka wafanye. Takwenda aya ya 84 haraka 83, sura hiyo hiyo moja, aya ya 83 inasema, na tulipofunga agano na wana wa Israeli, yani Mungu anazungumzia, na tulipofunga agano na wana wa Israeli, maanake wanajua habari ya agano, kwamba agano amefanya na wana wa Israeli kupitia Isaka. Hamtamwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, na muwafanyie wema wazazi na jamaa na mayatima na maskini, na semeni na watu kwa wema, na shikeni sala na toeni zaka, kisha mkageuka isipokuwa wachache tu katika nyinyi, na ninyi mnapuuza. Sasa hapa mstari tena wa 87 labda ni lete, alafu nitakuja kuruka hapo ili tuende pamoja. Mstari wa 87, na hakika tulimpa Musa kitabu, yani ndio Torati. Tulimpa Musa kitabu na tukafuatisha baada yake mitume wengine, yani sio Musa. Musa amepewa Torati au kitabu, na kisha wamekuja mitume wengine au manabii. Na tukampa Isa, Isa ndio Yesu, tukampa Isa mwana wa Mariam hoja zilizo wazi wazi, yani yeye ndo amefunuliwa zaidi Isa. Tumempa hoja zilizo wazi wazi na kumtia nguvu kwa Roho Mtakatifu. Basi kila walipo kufikieni mitume, sasa hapa wanalaumiwa wao Waisraeli, walipokufikieni mitume kwa yale ambayo hayapendwi na nafsi zenu, mlijivuna, wengine mkawakanusha na wengine mkawaua. Kwa hiyo wanajua hata habari ya kuuawa kwa mitume, lakini kwamba kitabu kilikuja, Torati imepelekwa kwa njia ya Musa, na vile vile kwamba mambo mengi aliyofunuliwa ni Isa au Yesu Kristo, ambaye yeye alitiwa nguvu kwa Roho Mtakatifu. Sasa hapa baadaye hata tukiwa na debate za utatu, ingawa nakataa, sasa wanajua wanamtaja hapa Roho Mtakatifu. Kama wanamtaja Roho Mtakatifu, basi sisi tunaokaa katika utatu tuko mbele zaidi, tunajua hiyo. Na nisome basi mistari michache alafu niruke hapa nifunge ni mstari ya kusoma. Tutakwenda kwenye hiyo hiyo Surat Al-Baraka Aya ya 109. Aya 109 inasema, wengi miongoni mwa watu wa kitabu. Sasa ukisikia watu ama watu wa njia hii au watu wa kitabu, maana yake ndio watu wa kitabu sasa wanakumbanishwa na Wayahudi na sisi Wakristo. Wakisema watu wa njia hii peke yake, hao ni Wakristo peke yake. Sasa hapa watu wa kitabu wameunganishwa Wayahudi na sisi. Wengi miongoni mwa watu wa kitabu wanatamani lau wangekurudisheni ninyi muwe makafiri. Sijui nilisema tulitafsiri lile neno pa. Yaani hapa wanaelezwa hawa Waislam ambao wao wamefanya obedience, wamesema watu waliojitoa, watu walio commit, waliofanya commitment ya kumwabudu Mungu. Wanasema baadhi ya hao watu wa vitabu hao, yaani Wayahudi na Wakristo, wakati mwingine wanataka wawarudishe ninyi muwe makafiri, yani muwe watu msioamini baada ya kuamini kwenu, kwa ajili ya uhasidi uliomo ndani ya nafsi zao, baada ya kwisha wapambanukia haki, yani kwamba wao wanajua haki imewapambanukia nao, sasa wanataka wafanye kumbe wao wawe makafiri, watu wasio tena mtii Mungu. Basi sameheni na waachilieni mbali mpaka Mwenyezi Mungu atakapoleta amri yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Aya ya 111 inasema, na walisema hataingia peponi ila aliyekuwa Yahudi au Mkristo. Huyo ndiyo matamanio yao, hayo ndiyo matamanio yao. Lakini wewe sasa, maana yake wanasema kwa yule Muislamu, leteni, semeni, leteni ushahidi wenu kama nyinyi ni wasema kweli. 113, na Mayahudi husema Wakristo hawana lao jambo, na Wakristo nao husema Mayahudi hawana lao jambo, na ilhali wote wanasoma kitabu hicho hicho kimoja, yani Biblia. Na kadhalika walisema wale wasiojua kitu, mfano wa kauli yao hii, basi Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihitilafiana. Yaani manake wanaona hata kuna hitilafu kati ya Wayahudi na wale Wakristo, hao wanapinga ile na hao wanapinga hivi, lakini hii mjafute ile kweli. Lakini hayo yote muamuzi wake baadaye yeye Mwenyezi Mungu atakuja kufanya maamuzi yake. Aya ya 122 inasema, enyi wana wa Israeli, kumbukeni neema yangu. Yani Mungu anasema kumbukeni neema yangu niliyokuneemesheni, na hakika mimi nikakufadhilisheni kuliko wengineo wote. No, hayo inasema Qur'an kwamba wanatambua, Mungu anaambia kwamba yeye amewapa neema, amewafadhilisha kuliko watu wengine wowote. Kwa hiyo na wao wanajua, including wao wenyewe. Kwa hiyo yahusu mtazamo wa Kiislamu kuhusu sisi au kuhusu hili tawi la Isaka au sisi tunavyoita sisi wa Kristo. Basi nimalizie na mistari michache hapa kuangalia jinsi wao wanavyofuata imani ya Ibrahim. Maana tunazungumzia hapa imani ya watoto wa Ibrahim, imani ya Ibrahim, imani ya Mungu mmoja. Nitakwenda tena kwenye hii Surat Al-Baqara aya ya 128.
Aya ya 128, sasa niache neno, yani katika sura ya tatu, ndio sura ya pili aya ya 128. Ewe Mola mlezi wetu, tujalie tuwe ni wenye kusilimu kwako. Sasa nimesema Islam maana yake kuwa submissive, to submit, to be obedient. Kwa hiyo hawa wanasema Mola mlezi wetu, tujalie tuwe ni wenye kusilimu. Na hiyo kwamba unapoambiwa kusilimu, sio wanakuambia neno lingine, wanakuambia yani uwe submissive to God. Hicho walichokuwa waking'ang'ania yeye, wanang'ang'ania habari ya Mungu mmoja, lakini watu walikuwa wanateteleka, wanakwenda upande yamkini Wayahudi na Wakristo. Sasa wao ndio wanasema basi tujalie ili tuweze kuwa kusilimu kwako, na pia miongoni mwa vizazi vyetu wawe umma uliosilimu kwako, na utuonyeshe njia za ibada yetu, na utusamehe, bila shaka wewe ndiwe mwenye kusamehe mwenye kurehemu. 130, naruka pale ule mstari mmoja. Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu? Wanauliza, yaani hakuna mtu anaweza kujitenga. Mila ya Ibrahimu ndio ile ibada ya kumwabudu Mungu mmoja. Wanasema ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu? Yaani mtu mpumbavu tu ndiyo yeye anaweza asifuate mila ya Ibrahimu ya kumwamini Mungu mmoja. Na kwa yakini sisi tulimteua yeye katika dunia, yani Mungu anasema tumemteua yeye Ibrahimu katika dunia, na hakika yeye katika ahera atakuwa miongoni mwa watu wema. Hivi ndivyo wanavyomwelewa Ibrahim, kwamba aweze pia kuacha kile ambacho Ibrahim anataka wao wafuate. Mstari au aya ya 133 inasema, je, mlikuwepo yalipomfikia Yakobo, yani Yakobo, mlikuwepo yalipomfikia Yakobo mauti, yani wakati wa kifo cha Yakobo mlikuwepo? Sasa wanataka kunarrate habari ya wakati wa Yakobo alipokufa kwenye Biblia, na sisi ipo, ila silinganishi hapa sasa. Akawaambia wanawe, yani Yakobo wakati wa mwisho, mnakumbuka alimuita baba yake, alafu akatoa usia wake juu ya kuchukuliwa mifupa yake na kwenda. Sasa hapa wanasema, je, mlikuwepo yalipomfikia Yakobo mauti? Akawaambia wanawe, mtamwabudu nani baada yangu? Yani alikuwa anauliza sasa Yusufu ya Yakobo kwamba mtamwabudu nani? Yani yeye anakufa, lakini nyie mtamwabudu nani? Wakasema, tunamwabudu Mungu wako na Mungu wa babu zako Ibrahim na Ishmaeli na Isaka, Mungu mmoja tu, na sisi tunasalimu kwake. Tuko pamoja wapendwa. Na kwenda kusoma mstari wa 136.
Amen.
Aya 136 inasema, semeni ninyi, tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa sisi na yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ishmaeli na Ishak na Yakobo na wajukuu zake na waliopewa Musa na Isa, maana yake Yesu tukitaja Isa, na pia waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao mlezi. Hatutafautishi, yani hawafanyi tofauti baina ya yeyote katika hao, na sisi tumesalimu kwake. Mstari wa 139. 139 inasema, Huko ndiko kupata rangi. Nilikuwa nisoma lakini itaunga vizuri hapo mbele. Kupata rangi Mwenyezi Mungu, na nani aliye mbora wa kupaka rangi kuliko Mwenyezi Mungu? Na sisi ni wenye kuabudu yeye tu. Kwa hiyo mstari ule au aya 139 inasema, sema mnahojiana nasi juu ya Mwenyezi Mungu, naye ni Mola wetu mlezi na ni Mola wenu mlezi. Yaani hapo watu wanataka kubishana kwamba ni Mola wao na ninyi ni Mola wenu, na sisi tuna vitendo vyetu na ninyi mna vitendo vyenu, nasi tunamsafia yeye tu. Yaani wanafanya usafi, tunamsafia yeye Mungu peke yake. Mstari 39 huu mpaka huu wa 40 anasema, au mnasema kuwa Ibrahim na Ishmaeli na Ishaka na Yakubu na wajukuu zao walikuwa Mayahudi au Wakristo? Sema, je, ninyi mnajua zaidi au Mwenyezi Mungu? Na ni nani mwenye kudhulumu zaidi kuliko yule aliyeficha ushahidi alionao utakao kwa Mwenyezi Mungu? Na Mwenyezi Mungu si mwenye kugafilika na hayo myafanyayo. Basi nitakwenda kumaliza kwenye aya ya 147 na 148, aya 147 na 148. Haki inatoka kwa Mola wako mlezi, basi usiwe miongoni mwa wanaofanya shaka. Na kila mmoja anao upande anaoelekea, basi shindanieni mema. Popote mlipo, Mwenyezi Mungu atakuleteni nyote pamoja. Ndio hiyo sasa inafanya reference kwenye ule mstari wa 10 kwamba atawaleta wote pamoja. Popote ulipo mlipo, Mwenyezi Mungu atakuleteni nyote pamoja. Hakika Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Amen.
Amen.
Katika hizo aya za kusoma niona nikomee pale. Kwa hiyo niliona leo mimi nitafunga hapa mapema, alafu tuingie katika labda kuulizana maswali na kupeana maelezo zaidi. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Askofu Jerry Mgwamba akizungumza kutoka nasi kutoka pale Houston, Texas, kwa kutuongoza vizuri kabisa katika somo hili kubwa zuri la watoto wa Abraham. Najaribisha kuitambua sauti ambayo kwa nimeitambua laini ni ipi ilikuwa niletea kidogo sauti, nitaifungua, lakini kuna sauti inatoka upande wako hapo ulipo. Amen. Sasa tuko vizuri. Naam, ilikuwa ni somo zuri kwa kweli na tumeweza kujifunza mengi. Na kwa wale ambao umeingia kwa kuchelewa, somo ni watoto wa Abraham. Kama uliingia kwa kuchelewa, yes, ulikuwa katika Bible study ya Umoja Church. Yale ulikuwa unasikia kwa siku ya leo ni sehemu adimu kabisa ya wana Umoja Bible Study kuweza kupata yale ambayo mkufunzi wa siku ya leo, kama nilivyosema hapo awali katika sehemu ya kwanza, ni mkufunzi mwenye degree zake tatu za theology na mojawapo ikiwa ni concentration katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo amezungumza na kufundisha haya kwa weledi mkubwa kabisa, na na imani kwamba kwa nguvu ya Google Translate utakapokuwa unasikiza kipindi hiki utapata nafasi ya kuweza kufuatana naye katika recording na ukaweza kugugu ile mistari ambayo iko katika kitabu cha Quran tukufu, ile mistari kutoka Surat Al-Imran, Surat Al-Baqara, Katika zile ayat zile ambazo alikuwa amezitamka. Sisi tunatamka aya, wenzetu wanatamka ayat, AYAT, lakini ni kitu kile kile. Naam, tukiwa katika sehemu ya maswali na majibu, angalia simu yako ipo katika mute kwa hivi sasa. Bonyeza alama ya nyota nambari 6, jitambulishe kwa japo kwa jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako tuna imani kabisa kwamba unaweza ukauliza kwa ufasaha kabisa ndani ya dakika 2 ama 3. Atakayejibu tutampa dakika 3. Karibu, tuendelee. Alama ya nyota nambari 6 and yes, ruksa kuwa mtu wa kwanza, tusitegeane. Karibu tuokoe muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Ya mi dada Josephine Houston.
Karibu.
Nimetumia tu simu nyingine. Ya mimi swali langu, nashukuru sana kwa kweli kwa kutufundisha vitu vingi hata vya Uislamu hapo, kwa hiyo imetuonyesha kwamba sisi kumbe wote ni wamoja. Hii mambo ya huku huku huku, lakini wote baba yetu Ibrahim. Sasa swali langu, Biblia inasema Yesu ni njia na kweli na uzima. Hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba ila kwa njia yake. Sasa hawa ndugu zetu wa hizi haya na nini, mwisho wao unakuwaje? Kwa sababu Yesu amesema hakuna aendaye kwa Baba bila njia yake. Na hata ukisoma mbele vitabu vya Paulo anasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Sasa hapo inakuwaje katika mwisho, yani uko juu, wakati mfano wenyewe hawamtambui Yesu, yani hawakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana? Hapo imekaaje? Na wasema Yesu ni njia na kweli na uzima, hakuna yote aendaye kwa Baba, maanake hakuna anaweza kumuona Mungu bila kwa njia ya Yesu, na wenyewe wana njia yao nyingine ya mtume. Amen.
Amen. Pana sana dangu Josephine kutoka pale H Town. Kabla askofu hajaingia, kama kawaida yetu, huwa tunatoa nafasi kwa mtu mmoja ama wawili kujaribisha kulijibu and then tutamkaribisha askofu. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6 inasema bila Yesu hujaingia, na paraphrase. Wenzetu hawasemi hilo. Je, hawaingii kule mbinguni? Tujaribishe swali hilo. Alama nyota nambari 6. Mtu yote karibu. Tupo zaidi ya watu 60, ama rafiki zangu watasema watu 70. Tumejaa huko ndani. Hebu tujaribishe swali. Alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen, amen, amen. Kutoka Shy Town, Mama Bibi Favor, karibu.
Asante. Tukiangalia katika neno la Mungu katika Warumi, neno la Mungu linasema ukimkiri kuwa Bwana kuwa ni Yesu na Mwokozi wako utaokoka. Na katika Marko hivyo hivyo nasema ukimkiri Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wako utaokoka, na ishara hizi zitafuatana. Sikumbuka, utanena kwa lugha mpya na utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Ni mengi. Kwa hiyo kama hujatimiza hiyo haki ya Mungu hizo, uwe kwa kweli huwezi kuona ufalme wa Mungu, na Mungu atusaidie, kwa sababu neno la Mungu linasema ukimkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokoka. Na katika Warumi ni Marko anasema kama hukumwamini kuwa Bwana na Mwokozi utahukumiwa. Sasa hapo utaingiaje mbinguni kama hujamkiri Bwana kuwa na Mwokozi pamoja na hao wenzetu au hao alikuwa anawasema hao, sina haja ya kuwataja kwa kweli.
Wenye imani tofauti.
Mungu atusaidie na tunaendelea kuombeana. Lakini mimi nasema kama hujamwamini kuwa Bwana na Mwokozi, usijidanganye, huwezi kuona ufalme wa mbinguni.
Amen.
Ndio mwisho.
Amen. Amen. Sana sana Bibi Favor katika hilo. Labda ni entertain ambaye ana wazo tofauti kabla sijamkaribisha askofu. Nafikiri sisi Wakristo msimamo unafahamika kama alivyosema Bibi Favor, kama alisema muuliza swali. Kuna mtu mwenye mtazamo tofauti? Haya, twende Houston. Bishop Mgwamba, karibu.
Alama ya nyota namba 6 katika simu yako ipo katika mute. Star 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Sidhani kama kuna pingamizi juu ya maneno ya Biblia yanayozungumza kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima, na tunakazia, tumeendelea kusema pale mwanzo kwamba watoto wa Ibrahimu, mtoto wa agano ni Isaka, ndio hiyo inakwenda kwa Yakobo mpaka Israeli au sisi wa Kristo. Hakuna ubishani juu ya hilo, isipokuwa hatuwezi kumlimit Mungu, yani kumwekea mipaka kwamba madamu kasema hivyo basi kweli hakuna, haiwezekani. Maana anayosema kwenye Yohana ni Yesu. Sasa unless tunakataa maneno ya Yesu kwamba hayo siyo Yesu aliyosema, kwamba na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili na hao imenipasa kuwaleta. Sasa labda tukae hapo. Je, hayo sio maneno ya Yesu?
Aha.
Nachukulia kwamba aha, kuna taa imewaka hapo, na nafikiri ndio sehemu ambapo swali la Dada Josephine kwa limelenga. Dada Josephine, tuko pamoja?
Ya, tuko pamoja na kama vile tayari amemaliza, kwa sababu kuna mambo mengine ni Mungu ambaye anaweza yeye mwenyewe kama Mungu kuyaangalia.
Houston.
Ndio maana hatutaki kabisa kunyoshiana vidole kwa namna yoyote ile, kwamba unaweza kujiona uko salama umesimama, angalia usianguke. Hii aliyoongea kwamba na kondoo wengine wa zizi hili, hapo kama amepiga yani Ikulu amemaliza.
Amen.
Na ndio maana nikaja tena, anataja Isaya mwenyewe akatabiri hiyo kwamba hao nao watakuja kuletwa, hao ambao ni watoto wale tulitaja watoto wake Ishmaeli wawili wanatajwa pale kwamba nao watapanda ila kwa kibali. Sasa hapa hata hatujui kibali gani, hiyo ni mambo ya Mungu. Sasa hatuwezi kumzuia kwamba madamu ulisema sasa hawa nao unapandisha tena kwa kibali, tutabaki kama yule mtoto mkubwa siku ile niliyosema katika habari ya mtoto mpotevu. Huyo mtoto tunataka kama kapotea mtoto kapotea jumla, basi huyu tena asirudi nyumbani. Sasa baba anamkaribisha tena, anamfanyia na sherehe, moyo wa mkaka mkubwa unanung'unika. Na aliutoa makusudi kwa ajili ya Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa nafikiri wao ndio wao tu wanaostahili, lakini anataka kutuonyesha Mungu ana namna yake ya kufanya, anaweza kugeuza mambo, kwamba mtu akirudi kwenye senses zake, maana yake ninyi mmewapangia mipaka kwamba hao watoto wa Ishmaeli milango kwao kama imefungwa. Hiyo ni wrong notion, kwa sababu hiyo kama ni swala la kuja kumkiri, we unajuaje kwamba atakuja pale anaposema nitawaleta, akiwaleta watamkiri? Sasa milango kwa nini wasiingie kwenye wokovu? Sasa sisi hatujui, yeye anajua kuliko tunavyojua sisi. Na kabla ya pale nilizungumzia nikasemea juu ya ile mifano lukuki kuhusiana na utashi, utashi wa Mungu, utashi wa uchaguzi, the free will of God. Sisi tunataka kumlimit Mungu wakati mwingine vile anavyotaka kufanya, au mawazo yetu tunavyofikiri. Mawazo ya Mungu sio mawazo yetu sisi, mawazo yetu sio mawazo ya Mungu. Nikasema pale katika utashi wa uchaguzi, Mungu anachagua, anao utashi wake. Utashi wake umekaa katika chaguo, na hiyo uchaguzi maana yake ni ile election. Anaweza kuchagua hiyo, kwa hivyo amechagua election, taifa moja kamchagua, anachagua moja moja. Kati ya Ishmaeli anamchagua Isaka, kati ya Yakobo na Esau anamchagua Yakobo. That's the election, chaguo la mmoja, anafanya uteuzi. Lakini anayo pia yeye katika utashi wa uchaguzi ana kitu nilisema siku ile, upendeleo. Nikasema hata hilo huwa halisaundi vizuri, labda kawa kuwa rahisi kwa Wakristo wengine, bora tutumie neno neema, lakini he can grant favor. Anapo grant favor, yani anapata kufanya yeye upendeleo wake, hakuna anayetaka kumuuliza maswali. Na nilitoa mfano specific wa Yesu anapoambia wale wanafunzi, Kwamba jamani, nimemuona shetani, yani shetani kang'ang'ana. Kwa maneno mengine sasa niwafafanulie pale ile sehemu. Yesu alikuwa kawaeleza wale wanafunzi wake jinsi atavyokuwa atapokwenda mbinguni kuketi kwenye kiti cha hukumu na wao watapokuwa pamoja naye. Sasa wakati anapoeleza hivi, shetani akajua, akasikia hivi. Shetani kama vile alivyokwenda kuomba kibali kwa Mungu amnyanyase Ayubu, alikwenda na hivi akawanyanyase wale wanafunzi. Hiyo ingawa pale. Kwa hiyo Yesu anawaambia, shetani amewataka. Hebu soma vizuri zile text. Shetani amewataka kama alivyomtaka Ayubu kwa Mungu, amewataka na wale wanafunzi. Anaambia sasa, wewe Petro, bwana shetani amewataka ni, lakini hatujampa kibali, isipokuwa mimi nimekuombea wewe, imani yako isitetereke. Wewe utapoimarika, imarisha na wenzako. Sasa wanafunzi wengine kama wanasikia, kwa nini shetani katutaka wote kutupepeta? Sasa vipi unamwombea huyu Petro peke yake na sio usituombee?
Amen, amen. Askofu, naomba nikuingilie kidogo hapo.
Hiyo swali, kwa nini sasa usituombee sisi?
Yeah. Naomba niingie kidogo hapo katika jibu lako zuri hilo. Umemtamka Ishmael, napomtamka Ishmael nikamkumbuka kakangu Allen kutoka pale Houston, ana swali ku link Ishmael na Islam. Labda kwa manufaa ya wengi ambao labda hawakuwepo wiki jana, Brother Allen, nikukaribishe *6 kwa chini ya dakika 2, naomba ulete ile swali ambalo tulikuwa tumeweka kiporo last week.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Kwa kifupi kabisa tukumbushane tu.
Ya, swali langu lilikuwa kwamba kwa nini tunamhusisha Ismaili na Uislamu? Kwa sababu hata definition ya Islamu aliyotoa askofu ni kwamba nani, even Isaac, even Jesus, wote walikuwa Waislamu kwa lile neno la maana kuslimu. Why tunamchukua Ismaili na kumhusisha na Uislamu? Amen.
Na vile vile usema kwamba kuna duration kubwa kati ya Ishmael na Muhammad, ndio?
Ismaili na Muhammad. Muhammad amekuja miaka, kwa definition ya Kiislamu nyingine ni kwamba imeanzishwa na Muhammad ambayo hata Yesu haqualify kuwemo umo. Kwa hiyo kwamba tunamhusishaje Ismaili na Uislamu wakati Ismaili miaka 1000 kabla hata ya Yesu, kabla hata ya Muhammad, lakini tunasema kwamba Ismaili ndio chimbuko la Uislamu. Amen.
Amen.
Haya, sasa sisi tuulize, tunamuhusishaje Isaka na Wakristo? Lini tulianza kutumia neno Wakristo?
Alipokuja Yesu.
Kwa hiyo dini zina evolve, nimesema zinakwenda hatua, ndio maana nimesema mafunuo yake tunapofanya ni ufahamu wetu juu ya mafunuo. Mungu anaendelea kujifunua katika nyakati mbali, hata kabla ya hizi dini. Kama tungekwenda deep, kwamba sio kwamba walipokuja Wayahudi ndio Mungu alianza mafunuo yake, na aliwafunulia watu hata kabla hizi dini hizi tunazungumzia kuwepo. Mungu amesema na watu wake, ila katika kipindi sasa Mungu anajidhihirisha kwa namna fulani, ndio tunaifuata. Kwa hiyo hata kule walikwenda Wayahudi wakapita nao wamepata, tumekuja mpaka tumeingia sisi, au wamekuja au Waisraeli kwanza wenyewe huko wakapita na sehemu hizo za Musa, hawajaitwa bado Wakristo, lakini mpaka alipokuja Kristo sasa, na sio kwamba alipokuja tu wakaitwa ni Wakristo, no, wao walipokuja mpaka siku ya Pentekoste. Baada sasa watu ndo wanataka kuwa identify hawa kina nani, si hao walikuwa wanafunzi, walikuwa wanaitwa wanafunzi. Mwisho wanaona si ndio wale wake yule Kristo, ndio jina lile pale linaanza kupick up. Sasa ukiweza kuassociate vitu hivyo alafu kasema kwa nini iwe imeanzia hapa, huwezi kusema kwa nini imeanzia hapa, ina sababu. Hata hiyo kama Uislamu, kama nilivyosema, hiyo terminology ina maana ni kuwa submissive watu wote, hata kina kwenye Korani inakubali kina Abraham, Isa mwenyewe walikuwa nao submissive to God, wamejisubmit. Kwa hiyo hilo neno lilitumika karne ya nne kabla ya Uislamu kuanza, hiyo ya kusubmit ni nani? Nani Ni Imam sijui Abubakar ndio alikuwa ameanza kulitumia hivyo, na mtu akamuita mwisho wake kama Muslim, lakini kuja kutumika sasa kama followers wa Muhammad. Na mwanzo wale watu waliitwa Muhammedism, watu wa Muhammad, lakini baadaye ndio wamekuja kubadili tena kuita basi wale wanaofuata, wale wanaojisubmit, wale wanaotii, hao wanaofuata Uislamu.
Amen. Amen. Kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba wale wanaosema kwamba Waislamu wana associate zaidi na Ishmael more than anything ni swala la uelewa tu, inatakiwa tu elimu iendelee. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Asante sana. Naam, kwa sababu ya muda na narudi Houston sasa. Brother Allen, tumefika somewhere, tuko pamoja
Swali langu lilikuwa linalenga kusema labda Ismaili alisema kwamba mimi ni fuateni imani hii, au Muhammad alisema kwamba Ismaili alivyojitofautisha na Yesu au alivyojitofautisha na Isaac hadi likapatikana kwamba exact Ismaili ndo tawi la Ibrahim. Sasa hivi nauliza kwamba kwa nini yeye kwamba exact kwamba huyu, kwa nini huyu yuko tofauti, kwamba ameamini tofauti, au Muhammad amesema kwamba Ismail ndio alionifundisha mimi, au kwa sababu hadi dakika hii najua kwamba Muhammad anadai kwamba ametokea katika ukoo wa Ismail, lakini hata katika ukoo wa Ismail, yani ukoo wa Muhammad mwenyewe, kulikuwepo na Wakristo ndani ya huo ukoo wake Muhammad, kulikuwa na watu wasioamini.
kwa Uislamu.
Kwa hiyo sasa kwamba yani tunasemaje, yani kwamba hata Muhammad alisema kwamba Ismail alifanya hivi akawa Muislamu kwa definition yangu, sio ya definition kama ya alivyokuwa Isaac au Jesus. Amen.
Kaka Apostle, nafikiri unajichanganya kidogo. Unapojichanganya ni kwamba sijui unarifaa text gani katika Biblia au katika Korani inayodai kwamba yeye Muhammad alisema yeye ni Islam. Nimewapa tafsiri, yule yote anayojisubmit ndiyo huyo anakuwa ni Islam. Sasa matumizi nikakwambia ndivyo ilivyotumika, hata sisi ni kama wake Kristo. Hao wanachukua wale waliojisubmit, wanakuwa identified, hawa ndio wamejisubmit kwa Mungu, watu wanaobei, wanaomobei Mungu. Ndio tafsiri ya Islam.
Amen. Ninaanza kupata mwanga ukiniambia kwamba wiki ijayo wakati tunazidi dakika 90 za maswali na majibu, inawezekana kabisa maswali mengine yakakaa upande huu. Kuna mtu amenitumia message hapa, anasema katika definition alosema mtumishi ya Islam, umesema utanisahisha askofu, kwamba Islam ni kujitoa maisha yako katika kufanya mapenzi ya Mungu, si ndio?
Mm-hmm.
Yeah. Akaniuliza kwamba tofauti ya hiyo na the word mlokole. Hatutajiongea hilo leo, lakini ni sehemu ambayo nafikiri tutakuwa tunaweza tukaanza nayo wiki ijayo wakati tuingia katika sehemu ile maswali na majibu. Haya maswali bado yapo na kwa kweli yanaendelea kuingia na tunaendelea kuyanukuu hapa. Tunachokifanya hapa ni kujaribisha kuheshimu muda vile vile. Kwa hivyo tukutane tena wiki ijayo katika dakika 90 ndefu za maswali na majibu. Nao kipindi cha wiki ijayo ni freestyle, maswali ya aina yoyote katika dini yetu ya Kristo ama katika mafundisho ambayo tumeweza kuyasikia katika mwezi huu. Ana imani kwamba tutaendelea hapa. Kwa sababu ya muda basi naomba niweke nukta, nikushukuru tena na tena Baba Askofu Jerry Mgwamba kwa kuweza kuwa pamoja nasi vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza na ya pili, and then hii ya tatu ambayo ilikuwa imeombwa iendelee ya kipindi chetu hiki cha somo la watoto wa Abraham ama watoto wa Ibrahim. Kwa kweli tumejifunza mengi sana, na na imani kabisa kwamba wale watakaobahatika kusikiza recording ya vipindi vyote hivi vitatu watapata nafasi ya kujiendeleza zaidi na zaidi. Kumbuka basi, kama unasikiza sauti hii ama unasikiza kipindi hiki katika YouTube account yetu ile Umoja Bible Study, kumbuka kusubscribe, and then bonyeza kengele pale ambapo tuna upload recording mpya ya vipindi, utapata nafasi ya kuwa na sisi hewani. Na kama kawaida basi tuko hewani kila Alhamisi kwa time za huku Marekani, saa 1 za usiku kwa saa za pale Texas, saa 2 za usiku kwa time za huku East Coast, kwa ambapo wengine tupo, ambayo vile vile ni saa 9 alfajiri kule nyumbani East Africa, na ni saa 2 za usiku kule Singapore. Baba mzee maoni wa kanisa la Umoja, Reverend Absalom Nasua, nitakukaribisha kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo kwa nasaha zako, and then utatuongoza katika shukrani, not katika declaration ya outreach, and then utatufungia kipindi chetu kwa sala jioni. Karibu sana Reverend Dr. Absalom Nasua.
Amen. Basi nichukue nafasi kwanza kushukuru dawati zima la Bible Study chini ya Priska Mungai Mshana, lakini pamoja na wewe Jerry Hilda Byabato pamoja na Jimmy Msemo kwa kazi kubwa na nzuri mnaofanya kutuandalia watumishi wazuri wenye weledi, wenye uelewa mkubwa katika mambo ya kiroho. Mungu awabariki sana.
Amen.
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 La pili, nipende kumshukuru sana mkuu wetu wa chuo Provost Bishop Dr. Jerry Mgwamba kwa kutufundisha somo hili kubwa na somo muhimu, na kama ambavyo nimezungumza na wewe Brother Jerry kwamba maswali zaidi pengine atakuwepo kwenye kipindi kinachokuja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kujifunza kutoka kwa watu wenye weledi. Mungu akubariki sana mkuu wetu wa chuo Provost Jerry Mgwamba.
Amen, amen, amen. Amen.
Amen. Amen. Jambo la mwisho, tutakwenda kwenye declaration yetu ya leo au ya mwezi huu, na hapa tunakwenda kufunga ile roho ya kamari katika nchi ya Marekani na katika state yako, lakini pia kwenye ile taifa ulilopo. Kama upo Canada kama Speciosa utaifunga kwa Canada, kama uko Tanzania au Kenya basi tutakwenda kuikataa roho ya kamari katika maeneo hayo. Twendeni kwa dakika moja kwenye declaration. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu tunakupenda Mungu na tunakuheshimu kwa sababu umesema wawili watatu wakipatana kwa jambo watakaloomba, Baba umesema
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tuko tena mbele zako kwenye madhabahu hii ya outreach,
patana pamoja
Baba apitie mahali palipoinuka
tunaposimama kupinga roho
kataa
kutukuza sana
zote za kamari
kamari
Mungu mwenye uwezo zako
katika taifa hili la Marekani na katika
Marekani
kwa
state yangu ya New Jersey
na katika
kwa mamlaka
na katika familia yangu.
tunakataa,
Baba, katika
kamari
tunabadilisha
jina la Yesu, we Mungu wa mbinguni, umesema katika
taifa la Marekani
tunasimamisha
neno lako tusiwe watu wa kupenda fedha, bali
kamari katika zote
tunakataa
turidhike na vile
taifa
ibada
tulivyokuwa navyo,
kamari
tunabadilisha
kwa kuwa wewe umesema hutatupungukia na wala hutatuacha.
ndani ya Tanzania, vijana
Baba, kwa jina la Yesu tunang'oa hii addiction Baba ya kamari.
tunapenda kutangaza ya kwamba roho ya kamari katika nchi ya Marekani, katika ya Texas, Bwana uweze mama katika jina la Yesu tunabadilisha sheria zote, tunaweka hasira ndani ya mioyo ya watu wanaoshiriki michezo ya kamari, kutupitia kafirika
Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunang'oa, tunang'oa, tunapinga katika jina la Yesu. Baba, tazama kamari zimeharibu familia, kamari zimeharibu ndoa, kamari zimefilisi watu. Baba, kwa jina la Yesu tumeliona hili Baba, ndio maana tunakuja mbele zako Bwana, tukuomba uingilie kati, ung'oe Baba, ung'oe hii addiction ye Mungu wa mbinguni, addiction ya kamari Baba Mtakatifu, hata yale mijengo mikubwa yote, makasino yote Baba, yakabadilishwe biashara, zikawe ni biashara zingine zilizo halali, ye Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
watu biashara ya imani, biashara biashara tena Bwana tenga nayo Bwana, weka mbali nayo katika jina la Yesu. Tunakupenda Mungu na kwa sababu kusema lolote katika jina la Yesu. Baba,
Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tupe Baba kuridhika, tupe Baba kukataa Baba kupenda mali za haraka, tupe Baba kuacha uvivu Mungu wa mbinguni wa kutokufanya kazi, ye Mungu, katika
sifa sifa utukufu Mungu kwako. Amen.
Kwamba
jina la Yesu. Baba, tunafunga huko nyumbani Tanzania, wamefungua mpaka kwenye mitaa, vijana wetu wanaharibika. Ye Mungu Baba, tunafunga, tunapinga, tunapinga kwa jina la Yesu.
wote lazima nguvu zako, ziwe zao kuponya, ziwe zao Baba kufungua na kuwaweka huru mbali na hiyo roho ya kamari kwa mamlaka na uwezo katika jina la Yesu.
Baba ye Mungu, ingilia kati Baba, na hakika wewe Mungu usikiaye, wewe Mungu ujibuye, hata ili Baba utatenda katika jina la Yesu.
Tunaifunga hiyo roho ndani yetu, tunaifunga kwenye familia zetu Baba.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru, tunasema asante katika jina la Yesu.
Tunakutukuza Baba kwa
Amen.
Haleluya, asante Yesu.
wako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Amen, amen,
Amen.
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 Amen. Asante sana Reverend Dr. Absalom Nasua kwa nasaha zako, kwa kutuongoza katika declaration yetu ya outreach kwa mwezi huu wa 7 na kwa kutufungia kipindi kwa sala jioni. Dawati inachukua nafasi hii tena kumshukuru kwa mara nyingine mwalimu ambaye atufundisha masomo haya kwa wiki tatu mfululizo, Provost wetu kama alivyosema wa chuo chetu cha Umoja Bible College, Bishop Jerry Mgwamba kwa kufundisha vizuri kabisa katika somo hili kubwa zuri la kusisimua la watoto wa Abraham. Kipekee kwa siku ya leo napenda niwashukuru walipopata nafasi ya kuuliza maswali kwa siku ya leo. Dada yangu Josephine kutoka pale Houston pamoja na brother Allen also kutoka pale Houston kwa maswali mazuri, na na imani kabisa kwamba tutapata nafasi ya kuendelea katika maswali haya na mengine yaliyobakia wiki ijayo katika kipindi chetu cha maswali na majibu mpaka mwisho wa dakika 90. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Priska Mungai Mshana, dada Hilda Byabato Kari, ambao wote wapo katika line kwa siku ya leo, brother Jimmy Msemo ambaye yuko safarini, naitwa Jerry Mkonyi. Tunataka wote amani ya Bwana. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi chetu kipya. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Tukutane saa 12 asubuhi katika prayer line, katika namba yetu ile ya prayer line. Siku mwema. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen.